Habari, doctor. Azzey hapa. Leo tutaongelea jambo kubwa sana ambalo mara nyingi watu wamekuwa wakiwa wanakuwa njia panda, kutokufahamu furaha ni nini. Kila mtu anakuambia bora furaha kuliko pesa. Kwa hiyo leo nitaelezea furaha ni nini. Okay? Furaha ni hali ambayo mtu anajisikia amani. Anajisikia vizuri, anafurahia maisha. Kiufupi hiyo ndo tunaweza kusema maana ya furaha. Japokuwa maana ya furaha ziko nyingi kulingana na mtu na nini, lakini kiufupi mimi hapa kama doctor. Azzey, furaha maana yake nini wako? Kwamba unajisikia amani, okay? Unahisi vizuri kuishi duniani, unaenjoy maisha, unafurahia maisha ya. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya furaha. Furaha sasa unaipataje? Unaona? Furaha husababishwa na vitu vikuu vitatu. Unaona? Vinaweza vikakusababishia furaha. Na kuvikosa hivyo, basi huyo mtu hatakuwa hana furaha. Sawa? Kwa hiyo, kitu cha kwanza kabisa kinachosababisha furaha ni kufanikiwa. Kufanikiwa nini? Unaweza ikawa leo umejiwekea tu malengo, bwana mimi nitakuwa najichanga changa ninunue kitu fulani. Kwa hiyo unapojichanga changa ukanunua kile kitu, basi hapo utakuwa umefanikiwa, utafurahi. Okay? Leo na hamu nile chakula fulani. Sawa? Okay. Na kweli ukafanikisha kukipata kile chakula na ukala kwa siku ile, lazima hiyo siku utakuwa na furaha. Unaona? Kwa hiyo kufanikiwa kwa namna yoyote ile. Unaona? Okay, mimi natamani nifanikiwe nipate mtoto. Unaona? Ukafanikiwa ukapata mtoto, utakuwa na furaha. Kwa hiyo mafanikio yanaleta furaha. Kwa hiyo njia moja tu ya kujihakikishia kwamba unapata mafanikio, unapata furaha kupitia mafanikio ni kwamba unatakiwa ujiwekee malengo madogo madogo. Okay? Malengo madogo madogo na usiwe na matarajio makubwa sana. Japokuwa kiukweli ndio hivyo, ndio maana watu wengi wanashindwa kutokuwa na furaha kwa sababu kutokufanikiwa inatokea, kuna vitu vinapelekea kutofanikiwa. Lakini pia kutokufanikiwa swala moja sio sababu ya kukufanya wewe ukakosa furaha. Kwa hiyo furaha imegawanyika katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni kufanikiwa. Lakini kama mambo yako hayafanikiwi kwa kiwango ambacho unatarajia, bado sio kwamba ni sababu ya kutokosa furaha, kwa sababu kuna sababu nyingine au kuna vitu vingine ambavyo vinaleta furaha kwenye maisha yetu. Kitu cha pili ni upendo. Huu upendo unachukua nafasi kubwa sana ukiachana na mafanikio ambayo nimetoka kuelezea kwamba furaha husababishwa na mafanikio. Upendo huu unagawanyika. Kuna upendo wa kupendana kawaida, mama, dada na nini. Alafu kuna upendo ambao unaambatana na hisia za kimapenzi. Zote hizi ni aina za upendo. Okay? Lakini sasa upendo una nafasi kubwa kivipi? Upendo, binadamu tuna nature ya, tuna uhalisia kwamba tumeumbwa hatuwezi tukasurvive peke yetu. Yaani tunahitaji watu, yaani ni watu, ni viumbe vya kijamii. Unaona, tunahitaji jamii. Kwa hiyo upendo huu tunaupata kwa marafiki zetu, kwa ndugu zetu, kwa wapenzi, kwa wake na waume. Okay? Tunapata upendo huu hata katika jamii yetu, mtaani tunapendana. Kwa hiyo endapo mtu atakosa upendo, yani hatopendwa, atakuwa anachukiwa badala yake, tuseme kwa maana nyingine kinyume, anachukiwa. Kihali ya kawaida hawezi akawa na furaha. Labda tu iwe huyu mtu si mtu wa kawaida, yani kuna zile exception tunasema huyu mtu sio wa kawaida, sio binadamu wa kawaida, huyu ndo anaweza akasurvive, akaendelea kuishi kwa furaha bila kitu kinachoitwa upendo. Okay? Upendo huu kama nilivyosema umegawanyika, upendo wa kihisia ambao sana tunasema upendo wa kimapenzi ambao unahusiana na kimapenzi, huko tutaelezea. Lakini upendo wa kawaida ni kwamba pale ndugu, Jamaa na marafiki wanapokupa upendo, watakupa msaada, watakupa support kubwa, ambayo support hiyo itakupelekea wewe kufanikiwa. Ukiachana na support hiyo, pia upendo kutoka kwa hao utakufanya wewe unajisikia ni miongoni mwa jamii, unajisikia kama mwanajamii. Kwa hiyo hii pia inaleta upendo asilimia kubwa. Huenda mambo yako hayafanikiwi kabisa, lakini ukawa na watu wanakupenda, wanakutia moyo, basi hatimaye upendo unakuletea furaha moja kwa moja. Na kwa nini hapa tunasema upendo huu umegawanyika? Kuna kitu kinaitwa seksi au kufanya mapenzi. Kwa nini watu huwa wanakuwa na furaha wakiwa wanafanya mapenzi au wanapofanya mapenzi? Okay? Hii ni impact ya upendo. Upendo unapozidi, hususani ukachochewa na hisia za kimapenzi, hupelekea watu kufanya tendo la ndoa ama kufanya mapenzi, ambako huku ni sehemu ya achievement. Unaona, eh? Ni mafanikio. Kwa hiyo mtu kupenda mtu kihisia na mpaka kufanya mapenzi na hatimaye wakafika kileleni, huwa anajisikia ni mwenye kufanikiwa, amefanikiwa kihisia. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Kwa hiyo lazima atafurahi. Japo tukienda kibiolojia sana, kuna namna ambayo seksi, kufanya mapenzi kunapelekea hormones fulani ambazo ndo kichocheo kikubwa cha furaha, yani unakuwa mtu unafurahi na nini. Kwa hiyo unapofanya tendo la ndoa, nazo hizi hormones zinakuwa zinazalishwa. Hapo mtu anajikuta nini? Amekuwa na furaha. Na ni hormones hizi pia zinazalishwa pale ambapo mtu atakuwa amefanikiwa kitu. Kifanikiwa kitu amekipanga na kikafanikiwa, homoni hizi zinazalishwa. Kwa hiyo pia kupitia njia ya kufanya mapenzi homoni hizi zinazalishwa. Ndio maana mara nyingi tunaona vijana wetu wa siku hizi wanakimbilia sana ngono. Ni kwamba angalau basi huwa zinapunguza kiwango fulani cha stress, lakini haishauriwi kuwa kwamba basi huna furaha, una stress nyingi basi ukakimbilia kufanya mapenzi kwa sababu tu itakupa relief kwa muda. Hapana. Swala jingine linakuja kuaminiwa. Unaona, eh? Kiingereza tunasema trust. Okay? Mtu anapokuamini, lazima uwe na furaha. Unajisikia kwamba you belong there. Ni mtu kati ya hao watu. Unakuwa na value fulani hivi. Ndio maana mara nyingi sana vijana wa kiume huwa anajaribu kumshawishi binti na nini. Na kuna mabinti wengi kwa sababu ile mabinti wanapomwamini inaleta raha fulani, furaha, unajihisi wewe ndo wewe. Kwa hiyo kiufupi, haya mambo matatu, hata kwa mwanamke vile vile akiaminiwa na mpenzi wake na nini, akawa anamshirikisha mambo yake, anajihisi furaha sana. Okay. Je, connection ya okay, hii ndo maana halisi ya furaha. Kwa hiyo furaha ni muunganiko wa mambo matatu: kufanikiwa, utakuwa na malengo madogo madogo. Kwa hiyo ukifanikiwa yale malengo madogo madogo hadi makubwa, utajikuta una furaha kwa sababu mambo yako yanaenda. Okay? Ukipata upendo, jambo la pili ambalo ni upendo, ukipata upendo kutoka kwa ndugu, rafiki, majamaa, mpenzi wako, wengineo, kwa hiyo lazima mambo yaende vizuri, utakuwa na furaha. Na vile vile ukiaminiwa na kampuni, jamii, watoto wako wanakuamini, unaona. Mimi nitakusemea kwa baba. Kwa hiyo, mimi baba, you see, au mama, mimi nitakusemea kwa hiyo ile yote ndio inajenga furaha. Ndio maana mara nyingi unasema kwa nini at the end of the day watu wanataka kuwa na wenza, kuwa na watoto? Ni furaha. Furaha yote hiyo inapelekea kutamani kuwa na watoto, kuwa na familia, kwa sababu ile familia watakuamini, unaona, watakupenda. Kwa hiyo binadamu yuko hivyo. Kwa hiyo kiufupi, furaha ni iko hivyo. Okay? Furaha sio lazima uweze ukapata vitu vyote vitatu, lakini vyote kimuunganiko ndo inaleta furaha halisi. Na furaha haimaanishi kwamba utakosa changamoto za hapa na pale. Mtu labda akiwa anawaza hali ngumu, hana hela, mapenzi yameenda kombo, Si kwamba hana furaha, huenda akawa na furaha, lakini kwa muda huo ana changamoto. Hiyo ni changamoto, na changamoto huwa mara nyingi zinaathiri kiwango cha furaha, lakini mtu kupata changamoto haimaanishi kwamba hana furaha. Anayo furaha, lakini kuna vitu tu vinamsumbua na anavishughulikia. Lakini ndio hivyo, imekuwa tunabezana sana, mi nafurahi na enjoy na nini na nini, lakini furaha halisi iko hivyo kwamba haiondoki. Okay, haiondoki, ila tu kuna vipindi na vipindi vinakuwa ni vigumu kwa binadamu au kwa mwanadamu, lakini bado yule binadamu ni mtu wa kufurahi, ni mtu na furaha. Kwa hiyo tuko hivyo. Kwa hiyo jamani, tupendane, tusaidiane, tuaminiane, ili tuwe na furaha. Okay? It is Dr. Azzey. Usisahau kusubscribe. Kuna kalama cha kengele hapo chini ili kupata mada mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali. Mimi ni wako Dr. Azzey. Tukutane tena next time. Kwa kubonyeza hiyo alama ya kengele, nikukumbushe kwamba utaweza kuwa unapata updates, yani kila kitu kipya kinachotoka kwa Dr. Azzey wewe utakipata. Okay? All the best. Tufurahie maisha, maisha ni mafupi. Thank you.